Afisa ardhi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Silva Salvatore amejikuta akiangua kilio mbele ya waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi William Lukuvi baada ya kutuhumiwa na wananchi kula rushwa shilingi 1,200,000 ili kuidhinisha upatikanaji wa hati ya kiwanja cha mama mmoja mkazi wa Mwanza. Kabla ya kilio cha afisa ardhi, mama huyo akawasilisha kilio chake mbele ya waziri Lukuvi, mazingira yaliyomlazimu afisa ardhi na halmashauri huyo kuzijibu hoja hizo. Mwandishi wetu Henry Kavirondo Mwanza ameandaa taarifa ifuatayo.
Za kulipia.
Kubali ulitoa rushwa shilingi 200,000.
Mimi nilijua za kulipia ada haki ndio kawaida.
Sasa risiti unayo?
Sijawahi kupewa pesa.
Unayo risiti?
Mimi sina. Sasa wenyewe walisema kwamba wanamiliki.
Maana na wewe ukitoa sana rushwa na wewe una matatizo.
Sijawahi mambo ya ardhi mimi.
Mheshimiwa, natetemeka kwa hasira kwa sababu mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Wewe mwenyewe utapima. Sina interest ya kutaka maafisa ardhi wa jiji, lakini pale ninaponyanyaswa na declare kwamba niko tayari kuwajibika kwa lolote na wala mtu anitishi. Maisha yataendelea, sijapangiwa kuwa afisa ardhi wa Kenya.
Nitawajibu kwa ubaya au kwa uzuri, kwa nafsi zenu. Kuna watakaocheka, kuna watakaolia, na wanaotaka kupepesuka watapepesuka zaidi.
Katika mkutano huo wa Waziri Lukuvi uliokutanisha wananchi na watendaji wa halmashauri hiyo, vilevile waziri huyo amemsimamisha kazi katika kipindi kisichofahamika afisa ardhi msaidizi wa halmashauri hiyo Asubuhi Otieno kwa kosa la kubadilisha umiliki wa hati ya mkazi mmoja wa Mwanza kwenda kwa mtu mwingine.
Wewe unao uwezo wa kuidhinisha mabadiliko yoyote ya miliki? Kwa nini uliandika hii barua? Nataka mchukue hili faili msome communication zote zilizomfanya huyu bwana aandike, uniambie na aliyeweka sahihi ni nani, kwa nini amejipa madaraka yasiyo yake ya kubadilisha matumizi. Lakini wakati wanafanya haya maneno, kuanzia leo unakusimamisha wewe kufanya kazi.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.